Jumla ya wakazi zaidi ya 12,000 wameshatibiwa na kurudi katika hali zao za kawaida, matibabu ambayo yamegharimu zaidi ya shilingi 600,000 kwa kila mmoja. Kwa mwaka huu zoezi hili linafanyika kwa mara ya pili.
Come and see you today, and also to express our continuing support for the project that we run in conjunction with some doctors from Australia. So it's really good for me to be able to be here to show that the GGM commitment will continue.
Mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie ameushukuru mgodi kwa kujitolea kila mwaka kuhudumia afya za wakazi wanaozunguka mgodi.
Mimi kama kiongozi wenu wa wilaya, hatua hii ya GGM kuwasaidia ninaifurahia sana, kwa sababu ni swala ambalo serikali haiwezi kulifanya kwa mara moja, na process ya serikali ingekuwa ndefu zaidi, lakini ya kwenu inakwenda moja kwa moja. Si mnanielewa hapo? Kutokana na hilo basi, naomba muwe raia wazuri, sio bana? Muende kule msijisikie vibaya, na kwa sababu mnaenda na nesi, huyo ndio dada yenu, huyo ndio mama yenu, atakusaidieni vizuri.
Wananchi wengi wakubwa na watoto wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa huu kwa muda, hali inawapa wakati mgumu hasa katika kula na wengine kunyanyapaliwa na jamii.
Mwanangu hawezi kuvuta sababu ana matatizo ya kupasuka mdomo, unaona ana fizi. Akivuta yani yeye ni kulambalamba tu, yani ukimkamulia ni kulambalamba tu na kumeza na meza na mwagika mwagika hivyo hivyo nagawana na chini.
Kwa kweli mwezi wa 4 tulienda hospitali wakanifanyia operation, nilikuwa na linyama likubwa, na kweli nazidi kumshukuru Mungu. Na sasa ndio maana naendelea kwenda Mwanza wakanitolea lile la usoni.
Manase Ndoroma, meneja uhusiano wa jamii, amesema mradi huu awali ulikuwa ukilenga wenye midomo sungura, lakini wakakuta kuna watu wenye matatizo mbalimbali ya uvimbe ambao nao wamewaingiza katika mpango kuwasaidia.
Sio idadi ndogo, na karibu kila mwaka tumekuwa tukipata idadi zaidi ambayo tulikuwa tumeitarajia. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na matarajio ya kupata wagonjwa 26, lakini mpaka muda huu tunavyoongea usajili ambao umefanyika kuanzia asubuhi mpaka muda huu wameshafika 40. Na kwa uzoefu ni kwamba mara nyingi tunafanya usajili hapa, lakini tukienda Mwanza Sekou Toure kwenye operation unakuta wengine wameshatangulia kule.
Zoezi hili kwa sasa lina miaka 12 na limefanikiwa kubadilisha maisha ya watu mbalimbali.